Hata wenye wamepiga Rigathi Gachagua tear gas, ilikuwa inafaa Rigathi Gachagua ashikwe, aende apelekwe police station, Central Police Station, agongeshwe kwa ukuta. Akishagongeshwa kwa ukuta, yeah, tubebe na gari ya polisi hii inaitwanga hii gari ya polisi hii inaibebanga, ilibeba nani, Albert Ojwang, ikampeleka police station, ikampeleka hospitali huko, wakasema amekufa. Hiyo ndio the same same Rigathi Gachagua angefanyiwa, lakini si Rigathi Gachagua apigwa hapa tear gas moja, ati Wakikuyu wanakuja kutuambia hapa ati mtu wao anadhulumiwa. Hakuna cha mtu wao kudhulumiwa. Hizi kabila zenye zimedhulumiwa hii Kenya, kusema kwa ukweli, ni Mluya na Mjaluo na Mkamba na Mkisii.
Waluya hamjajipanga.
Waluya kujipanga, sisi tulikuwa tumejipanga na tulijipanga kutoka ile wakati Moi alikuja na chama ilikuwa inaitwa KADU, akatupatia nani, Masinde Muliro.
So kuanzia wakati bado mnajipanga.
Kutoka hiyo wakati bado sasa hii ndio tumefufuka sasa na Natembeya. Sasa hii hatutaki hii vitu yenye tunaambiwa sasa hii Mkikuyu anakuja sasa kutuona ati kutuambia sasa Natembeya wanataka kumsupport akuwe deputy. Sisi sasa hii kitu tunasema sasa hii tumesha sasa kwa saa hii vile tunaongea hivi sasa hii tumejipanga kama Waluya. Maneno ya mimi nasikia hata sasa nikisikia Natembeya ati hao watu ati wanamshika mkono, hata mimi naweza kosa kumsupport kwa sababu kama Raila ndiye ameshikwa mkono na Uhuru ndiye alikuwa na kila kitu, lakini walishindwa kumupatia. Leo hii sasa ndio wameona hawana mtu anasimama president, sasa unatuambia akuwe deputy. Mbona hawajasema Natembeya akuwe deputy, akuwe president?
Nikuulize, huyu Natembeya mmoja huyu hajaweza kudeliver Malava, ataweza atakuwaje kiongozi wa
Wacha nikwambie, Natembeya ukweli, tukienda si ilikuwa amesimama na Panyako. Panyako alipita vizuri, na Panyako kupita kwa Panyako ilikuwa ni Ruto ametuma Farouk Kibet, na Farouk Kibet kazi yake ilikuwa kumwaga pesa. Unajua mwanamke ukimpatia pesa anaona kama wewe sasa ndio mtu mzuri, itabidi apige kura kwa sababu, lakini ukweli nani, Panyako alipita kura hiyo. Ndio mimi nasemanga nikisimama, Panyako alipita kura.
Kulingana na IEBC gani? IEBC yako ama?
Mimi kulingana mimi mwenyewe na mimi mwenyewe mimi nasema kibinafsi, mimi kama mwenyewe na believe Panyako, ndio kwa sababu tunasema tunaenda kwa court.
Wewe ni IEBC?
Ingelikuwa ni kitu yenye huyo mtu mwenye wanasemanga sijui ni nani huyo alipita, hata Natembeya wangeshughulika ndako, hata tungeenda kotini.
Ndakwa ndakwa.
Mimi kwa upande wangu nachukia Rigathi Gachagua.
Mbona unamchukia?
Mimi nachukia Rigathi Gachagua kwa sababu fulani. Hii Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto, tukikumbuka wakiingia kwa serikali walikuwa vitu ngapi? Vitu mbili, bibi na bwana. Baada vile ndoa ilikuja ikavunjika, wakakuja wakatengeneza vipindi. Vipindi zenye walitengeneza ni hii: wewe toka nje uende upige ukabila, tukupige matia gas, watu wakuhurumie, wasema ati wewe unadhulumiwa. To 2027 ikifika, ama kwa saa hii watu waanze kupraise wakisema Rigathi Gachagua ni mzuri. Nikikurudisha nyuma 2017, uliona Ruto kita alifanyiwa Raila akiingia kwa serikali. Ruto vile alitoka nje, ikakuja ikakuwa ni sympathy. Penye alikuwa anaenda ulikuwa unapata saa zingine hata kanyang'anywa siku nyingine security. Waka withdraw. Saa zingine hata yeye alikuwa anapigwa tear gas. Hiyo tunaweza kusema hivyo. So Rigathi Gachagua mimi nasema nikirudia, na hiyo sitaki kugombeleza watu wa Mount Kenya. Hata sasa watu wa Mount Kenya wakilia sana ati mtu wao, mtu wao. Sisi tunauliza huyu mtu wao Rigathi Gachagua ukishituliwa tu na tear gas moja, anakuja analia hata amepigwa matia gas. Kwani Raila Amolo Odinga amepigwa ngapi? Raila Amolo Odinga amepigwa ngapi? Unajua watu wa Mount Kenya wanafikiria pia sisi ni wajinga, na sisi pia si wajinga. Hiyo ndio kitu inafaa wajue. Mimi saa hii mtu wa Mount Kenya hakuna venye anaweza kuja kuniconfuse ama anaweza kuja kuniambia ati mtu wa Mount Kenya since independence 1960 wakitengeneza chama inaitwa KANU. Moi akakuja na chama inaitwa KADU. Mwenye alikuwa chama ya KANU mwanzilisha alikuwa James Gichuru. Kenyatta vile alitoka pale prison akakuja ule alikuwa Mkikuyu James Gichuru akamuonea huruma. Hiyo chama hata ilikuwa inafaa ibaki ya Oginga Odinga. But ikabidi kaachiwa nani? Huyo Kenyatta. Kenyatta amesukuma akasukuma akakuja akachukua Mkikuyu akaweka vice president. Alikuwa anaitwa James Joseph Kariuki. Kutoka Joseph Kariuki akaresign. Oginga Odinga akashikilia 1964, I think 1964 to 1966, akakuja akaandika kitabu inaitwa Not Yet Uhuru. Kenyatta vile aliona hivyo akakuja akaruka Oginga Odinga.
Ndio unaonanga hii mchezo ya Wakikuyu wanataka kutumia kabila zingine. Kutoka hapo nani akatoka? Oginga Odinga akatoka. Moi akashikilia. Moi amechukua 1966 akasukuma mpaka 1992. Akaenda 1992 mpaka 2000. Oginga Odinga akiwa anakufa nini 1992. Kutoka hapo Kibaki akaingia. Kibaki wakiingia ikakuwa ni Wakikuyu. Kutoka Kibaki atoke 2000, 2013 Uhuru akiingia, hiyo kiti imesukuma mpaka 2000 2017. 2017 Raila akaingia, wakafanya handshake. Hiyo handshake ikakuwa ni nusu mkate ya Uhuru na nani na huyu Raila. Niulize, Mkikuyu akikuja saa hii aniambie ati mimi nimfanyie huruma na historia yao tunaijua vizuri. Unajua Mkikuyu akikuja akiniambia ati mimi tumedhulumiwa kutoka independent mpaka saa hii, mimi nitasema kweli Mkikuyu amedhulumiwa. So mimi nasema, narudia nikisema hata wenye wamepiga Rigathi Gachagua tear gas, hata wale magoons walifanya vibaya sana. Ilikuwa inafaa Rigathi Gachagua ashikwe, aende apelekwe police station, Central Police Station, agongeshwe kwa ukuta. Akishagongeshwa kwa ukuta, yeah, tubebe na gari ya polisi hii inaitwanga hii gari ya polisi hii inaibebanga, ilibeba nani? Ilibeba ule kijana ikampeleka kule nini, Albert Ojwang, ikampeleka police station, ikampeleka hospitali huko, wakasema amekufa.
Albert Ojwang.
Hiyo ndio the same same Rigathi Gachagua angefanyiwa, lakini si Rigathi Gachagua apigwa hapa tear gas moja, ati Wakikuyu wanakuja kutuambia hapa ati mtu wao anadhulumiwa. Hakuna cha mtu wao kudhulumiwa. Hizi kabila zenye zimedhulumiwa hii Kenya, kusema kwa ukweli, ni Mluya na Mjaluo na Mkamba na Mkisii.
Waluya hamjajipanga.
Waluya kujipanga, sisi tulikuwa tumejipanga na tulijipanga kutoka ile wakati Moi alikuja na chama ilikuwa inaitwa KADU, akatupatia nani, Masinde Muliro.
So kuanzia wakati bado mnajipanga.
Kutoka hiyo wakati bado sasa hii ndio tumefufuka sasa na Natembeya. Sasa hii hatutaki hii vitu yenye tunaambiwa sasa hii Mkikuyu anakuja sasa kutuona ati kutuambia sasa Natembeya wanataka kumsupport akuwe deputy. Sisi sasa hii kitu tunasema sasa hii tumesha sasa kwa saa hii vile tunaongea hivi sasa hii tumejipanga kama Waluya. Maneno ya mimi nasikia hata sasa nikisikia Natembeya ati hao watu ati wanamshika mkono, hata mimi naweza kosa kumsupport kwa sababu kama Raila ndiye ameshikwa mkono na Uhuru ndiye alikuwa na kila kitu, lakini walishindwa kumupatia. Leo hii sasa ndio wameona hawana mtu anasimama president, sasa unatuambia akuwe deputy. Mbona hawajasema Natembeya akuwe deputy, akuwe president?
Nikuulize, huyu Natembeya mmoja huyu hajaweza kudeliver Malava, ataweza atakuwaje kiongozi wa Ruto?
Wacha nikwambie, Natembeya ukweli, tukienda si ilikuwa amesimama na Panyako. Panyako alipita vizuri, na Panyako kupita kwa Panyako ilikuwa ni Ruto ametuma Farouk Kibet, na Farouk Kibet kazi yake ilikuwa kumwaga pesa. Unajua mwanamke ukimpatia pesa anaona kama wewe sasa ndio mtu mzuri, itabidi apige kura kwa sababu, lakini ukweli nani, Panyako alipita kura hiyo. Ndio mimi nasemanga nikisimama, Panyako alipita kura.
Kulingana na IEBC gani? IEBC yako hapo?
Mimi kulingana mimi mwenyewe na mimi mwenyewe mimi nasema kibinafsi, mimi kama mwenyewe na believe Panyako, ndio kwa sababu tunasema tunaenda kwa court.
Wewe ni
Ingelikuwa ni kitu yenye huyo mtu mwenye wanasemanga sijui ni nani huyo alipita, hata Natembeya wangeshughulika ndako, hata tungeenda kotini hiyo, tungeenda kotini mali tulikuwa tumeacha hiyo Ruto achukue, juu hao watu tunawajua vizuri, wako na akili ndogo kama panya, ni hii ya Homa Bay au wenye kwa broad base, hiyo ndio tulikuwa tumewachia.
Ndakwa.
Lakini hii ya nini ya Malava, hiyo ilikuwa tu ni sure bet, ndio kwa sababu uliona Natembeya akashikwa akawekwa ndani. Hiyo tunafaa tujue hivyo. Natembeya angeachwa nje, hiyo kiti ingeenda, si ndio? Hiyo ni ukweli. So mimi kulingana na mimi najua vizuri kushikwa kwa Natembeya ndio kulikuwa kurahisi kwa Ruto kuiba.
Tukirudi hapa, unajua kiongozi wa Luhya wa mwisho kuapishwa alikuwa Musalia Mudavadi. Kuanzia hapa hakuna kiongozi mwingine.
Sasa ukiniambia, unajua bwana, wacha nikwambie bwana, unajua ukinitajia Musalia Mudavadi kama unataka tu kunipandisha hasira.
Aliweza kuapishwa na Alpha.
Unataka tu kunipandisha hasira ili niwache kuongea. Unajua ukiniitisha, ukiniambia kiongozi Musalia Mudavadi, inafaa uniambie kiongozi wa chama ya N
ANC.
ANC
Lakini ANC kwa nani UDA
iko ndani ya UDA. Sasa ni kiongozi wa nani?
wa Waluhya kulingana.
Kiongozi ni huyo, ni kiongozi wa nini? Huyo ni kiongozi wa Ruto. Kwanza ukiniambia iko ndani ya UDA, Mudavadi hakuweka chama hapo uuza kwa UDA, aliuza akakula pesa na girlfriend. Hiyo ndio kitu inafaa ujue kuanzia leo. So sisi pale Western hatuna mtu anaweza tuambia ati Mudavadi ni kiongozi wa Western. Mudavadi yeye tulishajua yeye Mudavadi yeye aliuza chama akakula pesa hapa Nairobi, ndio kwa sababu amekwamia hapa Nairobi. Hakuna maendeleo anafanya kule Vihiga. Ukienda ukiangalia mbunge anatoka kule Bunyore, na yeye anatoka Vihiga County, mahali inajisoma Vihiga County. Haya, ukikuja Governor Ottichilo anatoka kule nini? Anatoka nini? Ni Munyore, hajatoka pale Vihiga County. So kumaanisha hakuna kitu yenye Mudavadi anaweza sema yeye kama Mluya, kuna kitu anaweza simama mbele yangu hata aniambie mimi. Mimi hata Mudavadi wakiniambia tukae na yeye hapa chini, swali nitamuuliza moja, unataka kuniambia mimi nikuwe kiongozi wako, ni nini umeshaifanya Western ukadeliver kama si kuuza chama ukakula pesa na malaya nje? Sure. Ukikuja mimi nikirudi kwa mtu kama Moses Wetangula, uliona vile amechapwa pale nini, ilikuwa wapi? MCA ikachukuliwa Kabuchai, ikachukuliwa tu kirahisi hivyo. Sasa huyo ndio mtu utakuja kuniambia pia yeye ati pale kwa bunge